Shushe, huyo ni mke wa mtu, unambeba beba tu.
Kumbe siku zote nimeishi nikimtafuta anayeniharibia mke wangu. Kumbe ni wewe. Eh? Sasa leo brother, ama zako ama zangu, nitakufundisha kwa nini walisema mke wa mtu ni sumu.
Samahani.
Vipisha!
Tina.
Wote ananiambia vizuri.
Hey!
Nani?
Samahani baba. Naomba kuwa na subira kidogo.
Mama, nakuheshimu mamangu. Nakuheshimu tafadhali. Sitaki kukuvunjia heshima. Tampiga mwanao takupiga na wewe.
Naomba unisikilize baba. Kwanza tumwangalie hali yake aliyokuwa nayo. Nakuomba baba.
Unataka tuzungumze nini mama? Hali gani unaoizungumzia ya huyu binti yako? Unaona mambo anayonifanyia? Leo utasema. Tina, leo utasema. Leo utasema mshenzi wewe.
Basi
Mama, usiongee kitu chochote. Umemwona mwanaume mwenzio katoka. Yule ndo mwanaume, sio wewe gumegume. Sawa?
Semaje mshenzi wewe?
Yule ananifanya kama malikia. Sio wewe hapo, wewe ni mwanaume gani?
Tina, nyamaza!
Mama tulia. Agiza mama unachotaka. Kunywa, muite mhudumu, agiza bia yote unataka kwa gharama yote nitalipa. Chakula chochote hata cha 200,000 mama kula.
Tina, nitakuzaba makofi.
Mama niachane na machungu mama. Mama na machungu kwa mwanaume. Natoka nenda kazini kutafuta. Anaona bado mimi namchiti. Wakati nenda kutafuta kwa ajili yetu mimi na yeye mama. Ananiona mimi sina akili. Ananiona mimi crazy, anaona mimi bogus.
Tina, nyamaza!
Hapana mama, hapana. Usimtetee mama, niache niongee. Usimtetee. Baadaye niulize mke wangu basi kazini. Kazi zinaendeleaje? Naanzaga vitu vya kijinga. Anajiita mwanaume. Huso mwanaume mama. Mwanaume ndio yule uliyomuona anakuja hapa mama.
Tina!
Wana nini mpuzu makaka? Hata kama choo kikijaa mimi ndo natoa hela kuta gharama vile kutoa. Una nini wewe mpuzi? Acha nile la mimi. Una nini wewe unijazia choo?
Tina!
Nakulisha. Na macho naongee mimi nachoongee. Niache niongee mama. Niache na machungu ya huyu mwanaume. Mama nampenda lakini hata nikirudi usiku nimetoka kazini hata kuna
Wewe Tina! Nitakuzaba makofi sasa hivi hapo. Tina, nyamaza!
mama, simtetee huyu. Huyu sio mwanaume mama. Sio mwanaume. Sio mwanaume. Na unasemaje afu wetu unanipiga? Wewe. Wewe unajua tanguo ninayomiliki nayo hata bei yake unaijua. Wewe usijaribu siku nyingine kunishika. Wanaume wenzio ndo wanatakiwa kunishika, lakini sio wewe kibwengo. Nivamia unanijua wewe. Wewe njoo taratibu. Mheshimiwa, sio kuheshimiwa. Unaleta mdomo mwingi, pesa huna. Wewe chizi nini?
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Najua maumivu ya mapenzi yanavyokuwa, na najua pole yangu haiwezi kusaidia kuondoa maumivu uliyokuwa nayo, lakini njia unayotaka kupita nadhani ina maafa kuliko anguko la hayo mapenzi. Kuna maisha baada ya kukataliwa. Usiruhusu kuizika amani yako kwa sababu ya mtu asiyejali. Maisha ni mafupi sana Maya. Usipoteze muda kwa wasioona umuhimu wako.
Unajua kuongea ni rahisi sana kuliko kutenda, eh? Natamani ingekuwa ni vyepesi na kwa haraka kama unavyosema, ila sio kazi rahisi kusahau mapendo yangu na kujitolea kwangu kwenye maisha yake. Kinachoniuma zaidi ni kujua nafasi aliyonipa kwenye maisha yake. Kumbe sikuwa na makazi ya kudumu. Nilihitajika kwa sababu ya msaada wangu tu na sio mapenzi kama nilivyodhani. Nawezaje kuamini kuwa yote matamu aliyoniahidi ilikuwa ni danganya toto?
Mara nyingi tunaowapenda ndio wanaotuumiza. Usimpe 100% za furaha yako mtu mwingine, maana maumivu ya kidonda anayajua mwenye kidonda na si muuguzi. Kosa lako ni kujenga nyumba kwenye kiwanja cha rafiki yako, eti kisa mlikuwa mnapendana na akakwambia chako chake, chake chako. Ukasahau kuwa binadamu anabadilika, eh? Ona sasa, unaumia zaidi pale unapogundua kwamba vyote ulivyowekeza huwezi kuvirudisha. Ingia ndani ulale, kubali kuwa umepoteza na uanze upya. Ichukue hii kama darasa.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Neli. Neli. Nani? Neli. Nani wewe? Mi Kelvin.
Wewe Kelvin. Vipi ndugu yangu, mbona usiku sana?
Hisia zangu kumbe zilikuwa ni kweli Neli. Tina na mwanaume mwingine. Na huwezi amini bro. Yaani kaja naye mpaka nyumbani, wamelewa vibaya mno. Tina kanitamkia maneno machafu sana kaka. Kiasi kwamba nimeshindwa kabisa kulala kwenye ile nyumba. Naona aibu yani.
Ina maana kaja naye mwanaume wake mpaka nyumbani?
Neli, ujue dharau zake zimevuka mipaka kiasi kwamba nimeshindwa kuzivumilia bro.
Kama ningeng'ang'aniza kulala mule ndani, huenda ningemnyonga usiku. Nimeamua kuondoka ili kuepusha mengi. Kuepusha mengi yasitokee Neli. Nakubali kuwa fala.
Lakini Kelvin, huu ni usiku sana. Bora ungesubiria pakuche.
Neli, ningewezaje kulala mule ndani? Nakwambia nimeondoka ili kuepusha mengi bro. Ningelala kwenye ile nyumba yule mwanamke ningemnyonga usiku kaka. Eh? Ningeharibu kabisa maisha yangu leo. Neli, naomba nilale hapa kwako. Naomba nilale pakikucha, tutaongea vizuri. Na hapa nilipofikia nime give up kabisa kuhusu Tina. Sina tu pa kuanzia bro. Sina pa kuanzia. Lakini patapo kucha nitapata mwanga. Nitajua nianzie wapi kaka.
Poa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Ingia ndani basi.
Shikamoo dada.
Hivi Zuu, jana kumetokea nini hapa?
Jana ulikuja umelewa sana. Tena hukuja peke yako.
Nilikuja na nani?
Na mbaba mmoja hivi mweupe. Tena amekuja amekubeba. Na kaka ameshuhudia kila kitu.
Mungu wangu. Nitamueleza nini mimi? Kwa hiyo sasa yeye yuko wapi? Ameenda wapi? Maana ndani sijamuona.
Jana dada uliongea maneno makali sana. Ulimtukana sana kaka. Yaani kwa maneno yale, hata kama ungekuwa ni wewe, usingelala humu ndani.
Kwa hiyo unamaanisha hakulala hapa, si ndio?
Ndiyo, aliondoka usiku ule ule na hajarudi mpaka sasa.
Maskini ya Mungu. Sijui atakuwa wapi. Asije akawa amenikimbia.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Kelvin, naomba tuzungumze tafadhali. Mimi yule mwanaume mimi sio mwanaume wangu Kelvin. Yule pale ni mfanyabiashara mwenzangu.
Alafu pia mimi kuhusu pombe niligafilika tu, nilipitiwa, lakini sio matarajio yangu mume wangu. Jamani, naomba nielewe. Mimi sikufanya makusudi. Kelvin, mimi nakuapia haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Mimi siwezi kufanya kitu kama kile mume wangu. Afu yule mimi sio mtu wangu, naomba unielewe. Mimi najua umekwazika kwa sababu umeona mwanaume kaja hapa, wewe unafikiri yule mwanaume mimi ni mwanaume wangu. Mimi yule pale sio mwanaume wangu. Yule ni mtu ambaye nafahamiana naye, ni kuhusu masuala ya biashara basi. Mimi najua tu umenikasirikia. Mimi najua umenikasirikia kwa sababu ya hicho. Sawa, lazima upaniki mume wangu. Lakini mimi najua nimekosea mume wangu, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Nimekosea mimi mke wako, nisamehe babangu. Kevi. Kevi. Lakini mimi si nimekuomba msamaha mume wangu, nisamehe babangu, najua nimekukosea. Mimi sikufanya makusudi. Mimi na akili zangu timamu, mimi siwezi kufanya kitu kama. Naomba nisamehe mume wangu. Unajua sisi ni wanandoa. Tunatakiwa tukae chini tusolve hii tatizo, lakini si kukaa kimya. Na hivyo unavyokaa kimya, mimi nitakuelewaje? Eh? Nitajua bado una kinyongo na mimi mume wangu, tafadhali. Naomba mume wangu tuongee. Kuomba Kevi. Kevi. Kevi.
Hata mchana wa jua kali unaweza ukahisi baridi, hakuna kumwona daktari hata kama maumivu yakizidi. Usingizi upati unakuwa adimu, unamisia kupigia hata simu, natuma meseji kamwenda wazimu, simu washiki, ila unamwona na posti eti kampata bosi. Ulikuwa fundi kinyozi, chumba kimoja na unalalia ngozi. Hey, hapo.
Shikamoo mama.
Marahaba, umeamkaje?
Mimi nimeamka muda tu mama, lakini nikarudi kulala.
Tina mwanangu, ulichokifanya jana mimi kama mzazi sijakifurahia kabisa. Ni kweli simtaki Kelvin, lakini haimaanishi wewe uwe muuni. Tina, umekuja umelewa, halafu unakuja na mwanamme wakati unajua kabisa kama wewe ni mke wa mtu. Hivi unategemea yule baba angetoka na silaha yoyote eh? Si angeua mtu yoyote humu ndani? Unaitaka jela Tina eh? Unaitaka jela na kuuliza?
Mama, shetani alinipitia. Mimi hata sijui ilikuwaje.
Ina maana wewe na shetani mna urafiki mkubwa sana mpaka mnapitiana. Haya, alikupitia uende wapi?
Sijamaanisha hivyo mama bwana.
Sijapenda. Narudia tena Tina, sijapenda. Lakini kuna msemo unasema kufa kufaana. Wewe unalia msiba wa kufiwa na mwanao, mchonga majeneza anafurahia, ameuza jeneza, amepata pesa, ameenda kutumia na wanaye.
Sijakuelewa mama, unamaanisha nini?
Ulichokifanya jana sio kizuri, lakini unaweza kukitumia kama sababu
Sababu gani mama?
ya wewe kuachana na Kelvin.
Hivi mama, unaongea vitu gani wewe? Hivi unajua ni jinsi gani nilivyochanganyikiwa?
Tina, hii ndoa ya kwako wewe na Kelvin ni mzigo mkubwa sana kichwani kwako. Lazima mimi kama mama nahakikisha umeutua huo mzigo.
Mama, nishakwambia masuala ya ndoa yangu mimi, niachie mimi mwenyewe.
Tatizo unataka mambo kwa pupa. Ndoa unaitaka, uhuru unautaka. Chagua moja, kusuka au kunyoa binti.
Tina ameshasahau maumivu aliyowahi kunipatia, lakini kamwe mimi siwezi kusahau wala kusamehe. Lazima alipie dhambi zake. Nitahakikisha namfanya asikie maumivu aliyoyasikia mimi.
Ndiyo, ni rahisi sana mtu kusahau juu ya ubaya anaofanya, lakini ni ngumu sana mtu kusahau juu ya ubaya huo aliofanyiwa.
Nitaisambaratisha furaha yake kabla ya kumkumbusha alichowahi kunifanyia.
Amina, Tina ni dhaifu sana linapokuja juu swala la pesa, na kwa muda mfupi sana nimejua madhaifu yake yote, na ndio maana nakwambia hii ni kazi nyepesi sana, ni sawa na kumsukuma mlevi.
Usifanye makosa Tom. Tina ni mwanamke mrembo sana. Usije ukazama kwenye mapenzi yake ukasahau kazi niliyokutuma.
Najua miiko ya kazi yangu, usijali bosi. Nitamfanya ajihisi kuzimu ingali yuko hapa duniani.